Rai kwa wavuvi hao inatolewa baada ya soko hilo lililojengwa kuanzia mwaka 2008 na kuwekewa jiwe la msingi na aliyekuwa makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilali kunako mwaka 2012, huku likishindwa kufanya kazi kwa sababu mbalimbali, likiwapo kukosekana kwa miundombinu ya umeme na hata zana za kuhifadhia samaki, lakini hii leo limefunguliwa rasmi.
Samaki zinazovuliwa kwenye ziwa Tanganyika zote zinasafirishwa kupelekwa Zambia, na athari yote yanayopatikana kwamba fedha zote za kigeni ambazo zinapatikana kwenye samaki zote zinapelekwa Zambia, na wanaofaidi ni wa Zambia.
Licha ya uzinduzi wa soko hilo, lakini baadhi ya wavuvi wanadaiwa kutotambua jitihada hizo za serikali na kutumia ujanja wao kununua samaki kwa wavuvi huko ndani ya ziwa Tanganyika, na kwa sasa doria inahitajika.
Baadhi ya wafanyabiashara wengine wakubwa wenye mitaji mikubwa ambao wamekuwa wakiingia ziwani kununua samaki kule kule kwa wavuvi na kuwaleta hapa na kuuza kwa bei kubwa zaidi.
Hakuna mfanyabiashara yoyote atakayekwenda kununulia samaki juu. Wote watasubiri wavuvi washushe samaki hapa na watu watanunulia hapa hapa sokoni. Na ndio mantiki ya soko ili kufanya nini? Kuanzishwa.
Hakuna jambo ambalo linaanza pasipokuwa na changamoto zote, lakini kwamba naambia wizara husika imeamua kuunda kamati ambayo itasimamia soko hili kwa muda na baadaye kujiridhisha kwamba linakwenda vizuri, hatimaye halmashauri itakabidhiwa rasmi kuliendesha na kukusanya mapato kwenye soko hili hapa.
Tuendelea kupokea changamoto kutoka kwenu, lakini lengo letu tunataka tuone soko letu la Kasanga sasa linakwenda mbele.
Manufaa ya soko hilo ni pamoja na kuongeza mapato ya halmashauri ambapo zaidi ya shilingi milioni 100 zinatarajiwa kupatikana kwa mwaka.
Kama ni kitoweo tunapata kwa bei nafuu kwanza.
Walikuwa wanaenda kukopa nchi jirani kwa maana ya Zambia, na badala yake walikuwa wanalipa marejesho Zambia, ambapo interest zetu zilikuwa zinapatikana kwa benki za Zambia. Sasa kwa sasa benki zetu za nchini hapa zitaweza kunufaika na mapato yote na sisi tutapata kipato kikubwa.